الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيد. أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم فيما خير الزاد، والتزموا بهذه النبي هو العلم والدعوة. فقد قال صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يؤرثوا الدينار ولا درهم، إنما يؤرث العلم، فمن أخذ به أخذه بحفظ وفر. هذا الإراث وهو رسالة الأمة جميعا، وهو الأهدي الذي حمله الصحابة والتابعون بعد. أما بعد, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku kama hii adhim, siku tukufu katika masiku matukufu, ikiwa ni siku ya yaumul Jumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Hii ni mojawapo ya kuionyesha utukufu wa siku kama hii ya Jumaa, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, hakika mtaposikia adhana au mtaposikia mnadi swala anaponadi akisema Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ila akhir al-adhan, mpaka mwisho wa adhan, basi Muislamu na mu'min wa kweli ni yule ataacha shughuli zake, ataacha mambo anayoyafanya na kuelekea msikitini. Hakika sisi ni miongoni mwa watu waliofaulu katika aya hii aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache yote ambayo kwamba tunayafanya, maduka yetu, biashara zetu, familia zetu, na kisha kuelekea msikitini. Na hakika miongoni mwetu baadhi tumefanya hivyo, na ndio maana tumefika msikitini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa hili, na kila aliyetoka nyumbani kwake kuja msikitini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila hatua aliyopiga basi iwe ni mojawapo ya kufutiwa madhambi yake. Kama umetembea kilomita 10, kilomita 50, kilomita ngapi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufutie madhambi kwa kila hatua uliyopiga kufika hapa msikitini. Na kama ni biashara, ni kama ni kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hatua yote unayopiga basi afanyie wepesi katika maisha yako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumzia mada leo ambayo kwamba inasema al-irathu nabiyyu lil-umma, urithi wa mtume kwa umma wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho na ndiyo nabii wa mwisho, hakuna atakayekuja baada yake, na ndiye role model, na ndiye ambaye kwamba sote Waislamu, umma mzima wa Kiislamu, Kenya, Afrika nzima, bara la Asia, ni Amerika, ni wapi, watu wote hawa wanaafikiana Waislamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kioo na ndiyo kiongozi na ndiyo role model wa kila Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki katika ulimwengu huu, hayupo tena katika ulimwengu huu. Uislamu huu ulianza kwa baba yetu Nabii Adam, kwa Nabii Ibrahim baba yetu wa imani, mwisho mpaka mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya yapi na yapi ambaye kwamba ametuletea sisi katika umma huu? Na umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio umma bora, na mtume huyu kuwa bora, basi na sisi pia tukapewa fadhila ya kuwa umma bora, kama aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutukuza hii neema, huu umma kuwa ni umma bora, aliposema ma kana Allahu mu'adhibahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni wenye kuadhibu umma kwa kuwa basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo miongoni mwao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya neema kubwa na fadhila kubwa katika umma huu na katika ulimwengu huu. Ni mtu ambaye kwamba ana umaarufu na ana viewers zaidi ya mamilioni mamilioni katika ulimwengu huu. Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi tumia Facebook, hakuwahi tumia WhatsApp, hakuwahi tumia kifaa chochote cha mtandao, lakini umaarufu wake umezidi kila mtu katika huu ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia ni Habibullah, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kipenzi cha Allah. Ndio maana kila kitu ambacho kwamba utakitaja utakisema, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwenye adhana unapoadhini, ashhadu an la ilaha illa Allah, tena unakuja wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutakufanikiwa kwako, kutakufaulu kwako, ni lazima huyu mtume basi umfate maisha yake na umjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Na ndio maana tukasema leo urithi wake kwa umma huu ni upi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukumbuke kwamba ni yeye aliyepewa swala hizi ambazo kwamba tunaswali kama zawadi. Alipoenda safari ya ajabu akapewa kitu cha ajabu ambacho kwamba ni swala. Safari yenyewe inaitwa Isra wal Miraj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa safari ya ajabu, safari ambayo kwamba kwa mtazamo na akili ya kibinadamu ukielezwa basi ni vigumu kuamini. Leo hii mtu akuambie ametoka hapa Kenya akaenda Amerika, akatoka Amerika usiku huo huo akaenda China, akatoka China akaenda India, akatoka India akaenda Thailand kwa usiku huo huo mmoja, na kisha akarudi hapa hapa Busia na akawaambia, jamani, mimi kwa usiku wa jana nimetembea nchi fulani, nimeenda Amerika, nikatoka sehemu fulani, nikatoka sehemu fulani. Kwa akili yako tu ya kawaida utasema huyu mtu ni muongo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Baitul Haram pale Makka, kisha akapelekwa Palestine na safari ikaelekea mpaka kwa mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad ni mbora kuliko malaika. Mtume Muhammad ni mbora kuliko malaika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Tukisema hivi kwa ushahidi wa Isra wal Miraj, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na rafiki yake kipenzi Jibril alayhi salam, walipokuwa wakipaa wakipasua mawingu wakipasua upepo, wakafika mbingu ya saba. Sasa unaelekea kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu rafiki yake Jibril akamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi ni mwenye kubaki katika eneo hili, siwezi sogea zaidi ya hapa. Hakika napo wewe ndio unatakiwa sasa ufanye safari sasa kuelekea hapa, mimi na wewe tunaachania hapa. Sehemu ambayo kwamba utafika, mimi nikifika, malaika huyo wa Allah Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad, mimi nikiwa ni mwenye kutangulia baada ya hapa kuongoza na wewe, wallahi nitayayuka kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamua kwenda peke yake sehemu ambayo kwamba malaika mwenyewe hakufika, hawezi kufika, ni Mtume Muhammad peke yake. Leo hii tukisema Mtume Muhammad ni mbora kuliko malaika, ni mbora kuliko chochote katika ulimwengu huu, tuna yakini na uthibitisho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Isra al-Miraj, ile sehemu Jibril alibaki na kisha yeye kuendelea. Leo tunazungumzia urithi wa Mtume Muhammad. Hatuko katika mada ya kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali katika kugusa ili tumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani. Urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia msemaji hapa, al-ulama warathu al-anbiya wa inna al-anbiya lam yurathu ad-dinar wala dirham inma warathu al-ilmu faman akhadha bihi akhadha bihafdhi wa fard. Msema atuambia kwamba hakika warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao kwamba Mtume Muhammad hakuwarithisha pesa, Hakuwarithisha dhahabu, hakuwarithisha majumba, hakuwarithisha magari, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwarithisha muawa maulama. Ulama ni watu waliotangulia, tabi'in waliotangulia, aliwarithisha elimu. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipewa elimu, na elimu hii wa huwa maarifatullahi ta'ala. Elimu hii ambayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoachia hawa maswahaba, aliwaachia kwa sababu elimu ndio itakupelekea wewe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi swala ambazo kwamba tunaswali msikitini, hizi swala ambazo kwamba tunakuja msikitini, usipoisoma hii swala, wallahi wa billahi wa tallahi, utakuwa ni mwenye kufanya mazoezi kuinama na kunyanyuka msikitini. Hii swala ina taratibu zake, ina nguzo zake, na hauwezi fahamu hii swala pasi na wewe kusoma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ilmu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia sisi, na elimu yenyewe ni mojawapo ya elimu ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora miongoni mwenu ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkubwa kabisa hapa ni wewe kuwa na ilmu. Elimu hii wewe itakupeleka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kuzungumza haraka haraka tumalize, alafu kisha sasa tuweze kusherehesha hizi zote. Ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia akhlaq wal qiyam, ni tabia njema. Ndio pale msema akasema, irathu tamthilu fi sadiqi wal amaniya wal rahma wal adlu wal husnu wa husnu al jawarih. Qala sallallahu alaihi wasallam, inma bu'ithtu liutammima makarim al akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba alitimilizwa kwetu, aliletwa kwetu ili kutimiza adabu nzuri. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia akhlaq, tabia yake, mwenendo wake, mazungumzo yake, kuishi kwake. Muislamu wa kweli lazima kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akilala vipi? Alikuwa akila vipi? Alikuwa akizungumza vipi Mtume Muhammad? Ndiyo urithi wa Mtume Muhammad kwa umma wake. Ilmu lazima utafute elimu. Tunaambiwa katika hadithi hii, japokuwa wengi husema ni dhaifu, talabul ilmi law bisin, katika wasomi na wale ambao kwamba wamejitahidi maulama wakasema tutafute elimu japokuwa ni nchi ya China. Kipindi hicho China kilikuwa sasa ni nchi ambayo kwamba ina mambo mengi, kusomea uinjinia, kusoma miundo barabara, mambo mengi. Watu waambia tutafute elimu japokuwa ni nchi ya China. Nchi ya China ilikuwa sehemu ya mbali kabisa. Watu walikuwa wanashauriwa watoke sehemu, toke Busia uende Mombasa, uende wapi kutafuta elimu. Ndio urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na urithi bora kwa mzazi kwa mtoto wake ni kumpa ilmu. Na ilmu hii itakujengia wewe sasa kuwa na tabia njema. Na ilmu hii ni elimu ya dini, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Elimu hii ya dini itampelekea mtoto huyu kukuheshimu. Elimu hii ya dini itampelekea mtoto huyu kutokutii wewe mzazi. Lakini tuangalie leo wazazi wengi na walezi wengi tumekuwa tayari kuwasomesha watoto wetu masomo ya dunia, masomo ya dini tukayaacha nyuma. Masikitiko makubwa leo, hadi leo tunavyozungumza, kuna baadhi ya wanafunzi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili wanaenda mashuleni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa kabisa huu. Katika mji huu wa Busia madrasa nyingi zimekuwa nyuma kwa sababu tumeshindwa na hawa watu ambao kwamba wameikumbatia dunia. Leo kuna baadhi ya wanafunzi madrasa Jumapili wanaenda mashuleni, Jumamosi wanaenda shuleni, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Mwanafunzi huyu atapata nafasi gani ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na anapopata likizo half term au third term, hizi likizo za shule fupi, basi mzazi huyu anashindwa kufahamu kwamba mtoto wake masiku kadhaa nyuma, miezi kadhaa nyuma hakusoma Qur'an, hakumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atakikana asome madrasa kwa likizo hii. Huyo mzazi, cha ajabu na masikitiko makubwa, anamchukua mtoto wake na kumsafirisha mashambani kumtembelea nyanya yake, kumchukua mtoto wake kumsafirisha Mombasa kuelekea baharini, kumchukua mtoto wake kumpeleka sehemu za starehe.
Anasahau kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima tuusome. Ndio urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alituachia jambo la kwanza ni elimu, na elimu hii itampelekea mtoto wako kuheshimu wewe mzazi. Ndio pale sasa unapata watoto leo hii shuleni huko, tuseme vibaya, lakini hautopata madrasa wakisomeshwa masuala ya LGBTQ. Leo hii mashule mengi ya haya tunayosoma ya kizungu, kuna masala yameingizwa ndani yake. Mtoto huyu anaanza kusomeshwa masala ya ushoga. Unapata mtoto wako wa kiume ameanza kuongea kama mwanamke, mtoto wako wa kiume ameanza kutembea kilegea legea. Kumbe shuleni huko akifunzwa mambo ambayo kwamba hayana maadili ya Kiafrika, hayana maadili ya dini yoyote katika ulimwengu huu, sio Ukristo wala sio Uislamu. Leo hii mtoto wa Kiislamu wa kiume utampata mtoto huyu anavaa kipuli masikioni, anakuambia ni swag. Utapata mtoto wa Kiislamu leo hii anaanza kupaka cutex mkononi kwenye vidole vyake, atakwambia ni swag. Mtoto wa Kiislamu leo hii utampata anaanza kuvaa mavazi ya kike, anakuambia ni swag. Ili hali haya yote wanapata huko katika syllabus ambazo kwamba sio syllabus zile za zamani tulizokuwa tukisoma wengine. Sasa hivi syllabus zamani tulikuwa tukiangalia Superman, zile katuni za Superman, kulikuwa Superman ni mwanamume peke yake tu, Superman ni mwanaume. Lakini leo hii kuna Superwoman, kuna mwanamke pia ni Superwoman. Hili kuchanganya akili za watoto na utandawazi sasa hivi ndio umekithiri sana. Leo wazazi hawana time na watoto wao. Baba yuko Facebook, mama yuko Instagram, mjomba yuko TikTok. Mtoto huyu ni saa ngapi utakaa naye umfundishe maadili ya Kiislamu? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, elimu ndiyo jambo la msingi kwa mtoto wako, hasa elimu ya dini ya Uislamu, kwa sababu elimu ya dini ya Uislamu hatofundishwa masala ya ushoga, kwa sababu ataambiwa katika aya inna akwambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum alladhi khalaqa min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Katika madrasa taambiwa, ewe mwanaume, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanawake na wanaume ili mupate kuendeleza katika ulimwengu, mpate kujaza hii dunia. Leo hii mtoto wa kiume unaitwa Muhammad, unaitwa Yusuf, unaitwa Ali, unaanza kushikwa na mwanaume mwenzako, anakuinamisha na kufanyia machafu, anakuambia I love you, na wewe ukimrudishia I love you too. Wanaume wawili hawa mwategemea kujaza dunia vipi isipokuwa ni maasi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuna kaumu ambayo kwamba leo hii historia imebaki katika ulimwengu huu. Kaumu hiyo au mji huo uligeuzwa juu chini kwa maasi ya haya ya kaumu Lut. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutambue kwamba ilmu ni jambo la msingi katika Muislamu kuitafuta ni lazima, sio kwamba ni ombi. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni lazima juu ya Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Haiangalii umri, ni miaka 50, ni miaka 80, ni lazima utafute elimu kwa sababu ndio urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pili, kama akisema kwamba akhlaq hii inazungumziwa ni tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya tunaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa huruma, alikuwa ni mtu wa tabia ya hali ya juu kabisa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo bwana mmoja katika kisa ambayo kwamba zitangulia nyuma za waja wema, bwana mmoja aliyeka ahadi na azma ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitoka kwake nyumbani na panga ameinoa, iko kali vizuri vizuri, iko shapu vizuri, na kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapompata Mtume Muhammad, basi kichwa chake ni halali yake. Bwana anatembea, anafika katika uwanja na compound ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anampata Mtume Muhammad amejipumzisha chini ya mti kwenye mkeka. Haya, anasema leo ni mimi na Muhammad leo. Anachukua upanga wake na kumwamsha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ananyanyuka, anaona panga iko juu yake kwenye kichwa, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya sasa leo ni mimi na wewe, ni nani atakayekusaidia katika huu Huu ulimwengu sasa hivi ni mimi na wewe, leo nakukata kichwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, wallahi hauwezi nifanya kitu chochote, kwa sababu mimi uhai wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala kunao, na maamuzi yangu kufa au kuwa hai ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio yuko nayo. Ghafla unakuja kimbunga, upepo unapita pale ghafla, na yule bwana anaangusha ile panga pale katika vumbi kuingia kwenye macho yake, anaangusha ile panga chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukua sasa ule upanga. Ule bwana kutahamaki, kufungua macho tayari anakuta panga sasa iko juu ya shingo yake. Mtume Muhammad amesimama, anamwambia sasa, mimi nilikwambia ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua uhai wangu na ndiye atakayejua atanusuru vipi mimi katika hili janga. Sasa wewe niambie, ni nani atakunusuru katika hili janga? Bwana yule anaanza kumwambia Mtume Muhammad, hakika wewe Mtume Muhammad, wewe hauna roho ya kuua mtu, hakika wewe tabia yako ni njema. Anaanza kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaangusha ile panga chini na kumwambia, nenda. Mimi na wewe, mtu amekufuata anataka kukuua, amekushikia panga, alafu ghafla ukapata chance ukashika hiyo panga. Sasa zamu yake najua hakuna kuongea mara mbili, ni utumbo utakuwa nje. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake njema, kwa tabia yake nzuri, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, nenda, hakika nimekusamea. Na yule bwana kuondoka kwake, alipofika nyumbani akasema huyu mtu sio wa kawaida. Ndipo sasa akaamua kusilimu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, urithi mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tatu, ad-da'watu ilayhi. Ni sasa urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wewe kutoa kufanya kazi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri sehemu tofauti tofauti kuwalingania watu, kama baadhi ya ndugu zetu matabligha wakitembea, mashallah, wengine kutoka Pakistan, wengine kutoka sehemu za Isiolo, wakitembea misikiti tofauti tofauti kuwalingania watu. Wameacha familia yao, wameacha watoto wao, wameacha makazi yao, wametembea sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumtangaza Allah. Ad-da'watu ilayhi ni kuwalingania watu. Ni ustadhi, umesoma madrasa, umepata ilmu, ni kuenda sasa kufundisha watu. Hiyo ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema alulama warathul anbiya, wanazuoni, wasomi, mashekhe, maustadhi ndio warithi wa mitume. Usipomheshimu shekhe, usipomheshimu ustadhi, utakuwa umemvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye hasemi maneno yake, yeye hazungumzi maneno yake isipokuwa yazungumza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye kwamba atamdharau mwalimu, yeyote ambaye kwamba atamdharau shekhe, yeyote ambaye kwamba atamdharau imamu, yeyote ambaye kwamba atamdharau ustadhi, tambua kwamba wewe umeweka chuki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ustadhi awe vipi, awe na aibu zake gani. Leo hii tukiangalia katika mtandao, bwana mmoja Tanzania anaitwa Ustadh Juma na Musoma, sipendi kumzungumzia, lakini kama yeye ni msomi wa kweli, yeye ajiita Ustadh Juma na Musoma. Neno ustadhi ni mtu mlenganiaji. Neno ustadhi ni mtu ambaye kwamba anawakumbusha watu mema, anawafundisha watu mema. Leo hii huyu bwana wetu, ndugu yetu Ustadh Juma na Musoma, Mwenyezi Mungu amuongoe na msamehe kwa yale aliyokosea, kwa sababu ameingia mtandaoni na kumchafua shekhe mwenzake, na shekhe mwenyewe akimwambia shekhe fulani huyu ni mzinifu, shekhe fulani huyu kadhaa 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 wa kadha, anasahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba yoyote mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu aibu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri yawm alqiyama aibu. Ni wangapi leo hii tunafanya machafu gizani? Wewe leo hii usiku watembea barabarani, unamchukua binti wa watu, unaingia naye gesti, unafanya machafu, hakuna anayekuona. Unasahau Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'khudhu sinatu wala naum. Mwenyezi Mungu jicho lake halilali wala halipepesa na kuangalia. Leo hii ni wangapi wanachukua simu wanaanza kufanya maasi machafu katika simu? Ni wangapi leo hii tunaishi na wanawake ambao kwamba tujawafunga nao nikah? Leo hii ni wangapi? Leo utapata mume ni Muislamu, mke ni Mkristo. Utapata leo baba ni Muislamu, watoto ni Wakristo. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekustiri.
Iweje leo hii watoa aibu ya mwenzako? Tunawaambia al-ustadhu abu ruhi wa sulamu najati, ustadhi shekhe ni baba wa roho yako na ndio ngazi ya kuongoka kwako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii tukiangalia mashekhe wenyewe ambao kwamba ni warithi wa mitume, tumewadharau, tumewatupa, hawana thamani katika ulimwengu huu. Leo hii wamekuwa kama omba omba. Leo hii wamekuwa kama watu ambao kwamba hawana thamani katika ulimwengu huu. Leo utapata wale ambao kwamba sio Waislamu, kiongozi wao anathaminiwa, anaheshimika, mtu ana gari, mtu ana pikipiki. Wala hatusemi hawa mashekhe mwatafutie gari, kwa sababu gari zao na pikipiki zao na maisha yao mazuri yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwapa heshima. Kama wewe umeshindwa kuwa msomi, basi wapende wasomi. Na kupenda kwa usomi, una uwezo wa kufanya kitu chochote katika hawa wasomi, kuwasapoti, ni mishahara, ni kusapoti aina yoyote, basi wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu atakwambia adalu alkhairi kafaili, mwenye kuongoza mtu katika kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kheri kama aliyofanya. Wewe zaka hujasoma madrasa, wewe zaka maskini ya Mungu haujui hata Qur'ani, hata alifu hufahamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, amekupa biashara, una wholesale, una Shell petrol station, wewe ni mfanyabiashara mkubwa katika ulimwengu huu. Wallahi ukatoa shilingi 100 yako, ukatoa shilingi 5,000 yako kila mwisho wa mwezi, na ukasema kwamba nampa huyu imamu, nampa huyu shekhe, wallahi unaandikiwa thawabu kama ya yule shekhe aliyofanya. Hebu angalia kazi ya shekhe anayofanya kazi gani? Wewe hauwezi simama hapa kutoa mawaidha, kukaa madrasa kusomesha wanafunzi, lakini ukatoa pesa yako. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uthibitisho wa hadithi ya Mtume Muhammad aliposema adalu alkhairi kafaili, ukimwongoza mtu katika khairi Mwenyezi Mungu anakulipa. Wallahi ukatoa shilingi 100 yako kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kusomesha watu, kwa ajili ya kulingania watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu mara mbili, anakulipa thawabu ya sadaka na anakulipa thawabu ya kulingania watu. Leo hii angalia, ningependa kusema hili, kuna bwana mmoja na tabia moja sana mimi katika ukurasa wa WhatsApp, na kuna baadhi ya watu pia waweza kuwa wanaona klipu hii. Mimi kila ninapofika siku ya Jumatano au Alhamisi, kuna group nimetengeneza ya Zamyl TV, nikirushia baadhi ya watu kutaka support kutoka kwao, nikitengeneza posters kuambia jamani, tusupportini siku ya Jumaa kama hivi, shilingi 200 au chochote ambacho kama uko nacho. Lakini kuna baadhi ya watu mpaka wanitumia message nakwambia, shekhe, inatosha bwana, inatosha, usitume tena, kwani kila siku tu, kila siku tu. Mtu mpaka akupigia simu anakuambia shekhe, au umezidi. Anasahau kwamba hii kazi ambayo kwamba juzi nimekuwa sehemu moja ya Teso huko, kuna msikiti wallahi nilipigiwa simu na simjui mtu yoyote alimpigia simu, alipa namba kwenye mtandao wa Zamyl TV. Nikaenda huko, sina hata transport ya kufika huko. Nikampigia bwana mmoja simu, Sheikh, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana, nahitaji kufika sehemu fulani, kuna dawa na kuifanya, mafuta ya pikipiki peke yake. Anakuambia Sheikh, Zamyl TV kila saa ni wewe, kila saa tu. Namwambia kazi ambayo kwamba naifanya, angalia kwenye ukurasa huo. Kwa hiyo mtu mwanadamu anasahau kwamba uhai huu alikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muda mfupi. Ndugu zangu, tuishi katika huu ulimwengu tukisema, tukiona kwamba kila ulichokuwa nacho utakiwacha, ni pesa uliokuwa nayo utaiwacha. Siku utakapokufa watanunua mchele, watanunua nyama, watu watapika na watakula. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kufanya kheri. Ukisikia jambo lote la kheri, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, basi kimbilia kheri hiyo, kwa sababu itafika zama roho yako itafika hapa, wallahi wabillahi, utamwambia ya Allah, Mwenyezi Mungu nirudishe japokuwa dakika mbili peke yake. Allah atakwambia ufanye nini? Nikaswali, nikatoe sadaka, nikahiji, dakika mbili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwambia nimekupa wewe umri wa miaka 30, miaka 40, ukuweza kuifanyia kazi wewe. Iweje dakika mbili leo hii itakusaidia? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ilmu na ni kuwalingania watu na kisha ni kuwa na akhlaqi njema. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nikimalizia katika urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuachia sunna zake na Qur'an. Qur'an yenyewe ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wenyewe tunasoma siku hizi Qur'an kwa siku za misiba.
Leo ukiuliza Muislamu leo kuanzia asubuhi amesoma sura gani, amesoma aya ngapi, ni mtihani wallahi wa billahi, ni masikitiko makubwa. Lakini ukimuuliza Muislamu leo TikTok kumewekwa kitu gani, atakwambia leo nimeona kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Leo ukiuliza Muislamu leo sahaba wa kwanza, khalifa wa kwanza ni nani, atakwambia wallahi shekhe sijui. Lakini muulize leo World Cup wanacheza mpira, ni timu gani leo hii imetoka? Ni timu gani ilikuwa ya kwanza? Ni timu gani ambayo kwamba imeshinda? Atakupangia yote World Cup, timu zote za duniani. Lakini muulize historia ya Uislamu, wallahi ni masikitiko makubwa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutambue Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta duniani hapa ili kumwabudu yeye, na huwezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuwa na ilmu, na ilmu hii hauwezi kuwa nayo bila kuisoma, kuitafuta, na huwezi basi kupata ilmu isipokuwa ni kuwaheshimu na kuwatukuza ndugu zetu ambao kwa wanafanya kazi kubwa ya kuwasomesha watu na kuwalingania watu. Barakallahu bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa ya bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.